Mimi lalamiko langu kwanza, nashukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha, sio wavuvi. Lakini tuna lalamiko tena jingine kubwa kwa vile vyombo vilivyopatikana kwa sisi wanawake tunaovuka na kwenda kuzingachaza ni vidogo. Twaomba mzee atuwezeshe ili tupate kuifanya kazi zetu vizuri. Jengine lalamiko langu, Mheshimiwa, ulitukabidhi cheki ya TBC mwaka 2022, sisi Chaza mpya, lakini mpaka leo baba wewe una ahadi na ahadi wazitimiza, lakini mpaka leo TBC ile haijatupa ile fedha ili kutushika mkono, lakini wametukata mkono. Kwa hivyo twakuomba baba, kwa uaminifu wako na kutimiza ahadi zako, ulishughulikia ile suala na litakuja mikononi kwako. Hii ni stakabadhi yake, cheki yake waliotukabidhi TBC.
Hebu tuletee, kaichukue ile.
Huo ni uthibitisho wa hiyo cheki tuliokabidhiwa Chaza mpya kwa kutushika mkono TBC ili uwezeshaji. Kwa hivyo hatujawezeshwa mpaka leo hii tunavyozungumza na hadhara hii. Kwa hivyo baba, tunakushukuru sana, uzidi kutuwezesha. Mwenyezi Mungu akupe nguvu inshallah, na sie wavuvi ututizame kwa kina, kwa sababu vyombo vya kutembea juu ya barabara si vyombo vya kutembea baharini. Vyombo vya kutembea baharini mkiingia wengi vinazama. Kwa hivyo twaomba sie watu 20 twataka boti iliyo kubwa ili ya kutufikisha Mikondoni kwenda kuvua Chaza.
Tumeendelea kutoa maboti, tumetoa maboti ya wavuvi, tumetoa maboti ya wakulima wa mwani, na huku tunapokwenda sasa aina ya maboti itabadilika. Tumepata feedback kwamba maboti yanayohitajika yawe makubwa zaidi ili waweze kufika mbali zaidi. Nimelipokea ombi lenu, tutalifanyia kazi. Hiyo cheki mliopewa nimeshaitolea ufafanuzi, tutaifanyia kazi. Fedha zenu mtapata tu, msio na wasiwasi. Serikali ikae na washauri wa wajasiriamali ili shughuli zao ziwe na tija zaidi. Hili nimeshalipokea, tutakaa na washauri wa wajasiriamali. Serikali ni sikivu, tutasikiliza mnachosema ili tuweze kwenda pamoja. Maana sisi ni wabia, lazima tufanye kazi kwa pamoja.